So guys, kuna kitu moja nataka kuongea. Sijui nini nakula makanisa na sijui ni watu wameenda kinyume na vile Mungu anapenda ama vile Mungu anataka. Hapo sijaelewa sana kwa hivyo, sijaelewa sana kwa sababu huu ni Margaret Wanjiru, ni bishop. Unaona sahii anasukumwa na wheelchair. Ukisukuma na wheelchair ina maana huwa huwezi kutembea, ama hata kama unatembea huwezi kuenda pahali parefu, yaani pahali kwa muda huwezi kutembea. Mimi I think watu kama ni injili, mtu anaingia kwa injili, kama unataka kutoka kando ya injili, unatoka kando ya injili. Kwanza unawachia wale wenye wako na nafasi ya kuhubiri. Siongei vibaya kwa huyu bishop, lakini saa ingine Mungu anaweza kukuadhibu. Kama Mungu amekuonesha kumtumikia yeye peke yake, unafaa umtumikie. Kumbuka huyu mama kuna wakati, sijui ni 2020 ngapi hapo, I think 2017, wakati kulikuwa na election, alisimama kama alikuwa anataka upresident. Na ukumbuke yeye ni pastor, ako na kanisa kubwa kubwa sana. Kanisa yake, ako na kanisa kubwa sana karibu na wapi? Kanisa yake iko karibu na JTM pale Jesus Teaching Ministry Kawa House, kwenye kulikuanga Jesus Teaching Ministry kitambo. Sasa mimi najiuliza, ikiwa tuko kwa neno la Mungu ama wewe ni pastor, unaombea umati wa watu wanapona, alafu wewe ukue kwa hali kama hii, wewe utajichukulia namna gani? Manake si rahisi mtumishi wa Mungu kuangushwa chini, ni ngumu. Kama unamtumikia katika roho na kweli, ni ngumu, ingawaje kunao majaribu yanaweza kuja, kuna majaribu inaweza kuja, lakini ukiangalia saa ingine kama wewe unataka kuhubiri injili ya Mungu, simama na injili ya Mungu na Mungu hawezi kukuaibisha. Kuna watu kadhaa tumeona kama Pastor Muiru pia alikuwa anahudhuria, alikuwa na nini president. Huwezi taka vitu viwili kwa pamoja na huwezi gonga ni ndege wawili kwa jiwe moja, mpaka ugonge jiwe moja kwa ndege moja. Kwa hivyo kama wewe ni wa church, shika church. Kama wewe unaitaka kuingia mambo mengine, Mungu anaweza kufanya kitu kama adhabu. Manake siku hizi tumezoea neno la Mungu na tumezoea Mungu. Unaona vitu zingine kama ukisikia kama Embarambamba vile anaimba saa ingine ako uchi, unaweza kujiuliza hii ni injili ya Mungu ama ni injili ya shetani? Saa ingine tuangalie mahali tunaelekea. Mungu anaweza kasirika kwa ajili yako. Mungu anaweza kasirika. Unajua siku hizi neno la Mungu tunaifanya kuichezea. Tumesahau kukua karibu na Mungu. Tumesahau ni kitu gani. Kama ulilala ukaamka ukaona umekuwa mtumishi wa Mungu na ukawa unaletewa ufunuo kwa ndoto. Unaletewa ufunuo kwa ndoto. Huo ufunuo unafaa utunze vizuri. Hicho chenye manake sidhani wewe ni pastor, Mungu haja kuita uingie uombe, uanze kuomba. Itabidi uingie kwa mambo ya neno yenye si ya neno ya Mungu. Kwa hivyo guys, saa ingine tunahitaji msamaha kutoka kwa Mungu. Tunahitaji kuomba msamaha saa ingine tunavyotenda vitu zenye hazimpendezi Mungu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na ulichaguliwa na Mungu, simama na neno na neno litakutetea. Simama na maombi na maombi itakutetea. Utapitia changamoto mingi, utapitia changamoto. Manake mtu saa hii pengine kwa mfano, natoa tu mfano, mtumishi wa Mungu anayemhudumia kwa Mungu na kweli, Mungu hawezi kumwingisha, hawezi kufanya aanze kuteseka, mara kukua mgonjwa sana. Wengi sana ulala na wakaamka wakapata kama hawapo, wameenda. Na wengi huwa wanazeeka, wanakuwa wazee. Kwa hivyo, na wengi pia, kuna wale pia wakupinga injili ikiendelea. Lakini kama we Mungu ulilala, ukaona unaoteshwa ndoto watu, unaponya watu, unafanya vitu za miujiza, na ukafikia hapo ukafungua kanisa, na watu wakakufuata. Wacha Mungu ajidhihirishe kwako. Inafaa tujifunze kitu kupitia watumishi. Nilisikia hata Pastor Ezekiel anasema Mungu alimpatia ufunuo wa kukufa mwezi wa pili, na sasa naona tunaelekea mwezi wa tatu.
Sidhani kama Mungu anaweza kukuletea ufunuo wa kifo unless afunulie mtu mwingine kwa kifo yako. Mi hiyo sijui injili ya siku hizi inahubiriwa namna gani, manake mi nimekuwa tu kwa mapasta kadhaa, nimekuwa kwa church, mi hufuatilia kanisa, hata kama siendangi kanisa lakini hufuatilia. Sijui injili yenye tunaomba siku hizi ni aina gani. Mungu atatumia watu kwa kuwapatia ufunuo kwako. Si we unalala tu unaona umekufa. Hata TB Joshua alikuwa anasema kuna wakati itafika, kuna wakati hamtaniona. Lakini hakuwahi kupewa ufunuo wa kifo chake ile siku atakufa. Sasa sijui injili ya siku hizi, lakini ukienda kanisa, ombea kanisa yako, jua unaenda kanisa gani. Makanisa siku hizi zimekuwa sizo kabisa. Hata waimbaji wameharibu pia uimbaji, wameharibu injili. Kile chenye kiko ni tumtegemee Mungu na uombee wenzako. Hiyo tu. Lakini mtu mwenye anayeenda kanisani na mtu mwenye haendi, naona beta mwenye anakaanga nyumbani sana sana. Manake unaweza kuenda kuwa unaenda kanisani lakini ndio hivyo, sitaki kujaji na sitaki kujaji mtu wote. Kwa hivyo tutii maombi, kuomba msamaha Mungu peke yake ina uwezo wa kukuponya. Unaambia Mungu, pahali uliona nilienda kando na mapenzi yako, mahali nilikukosea Mungu, naomba uniponye, unisamee. Na hiyo inaweza kuisha. Kwa hivyo guys, mimi sina mengi, sijaji mtu na sitaki kujaji mtu, manake injili haina mabishano. Kwa hivyo turekebisheni mahali tunaona tunakosea, na Mungu atatupatia ufunuo wa kweli, Mungu atatupatia uponyaji, tutaweza kupona na tutaweza kutii sauti ya Mungu. Mungu hawezi kutuaibisha sisi hata dakika moja. Kwa hivyo tutii sauti ya Mungu na Mungu awabariki.